Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya tayari wametangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, ambapo taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wabunge 48 tayari wametangaza kuweza kumuunga mkono Kithure Kindiki kuwa kiongozi wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa tuliweza kushuhudia viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wakitangaza kwamba sasa wanamuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki, na sasa waliweza kujiondoa kwenye upande wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda hii ni njama ya Rais William Ruto ya kuweza kumzima kabisa yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo sasa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki ama Mlima Kenya East wameweza kutangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki, huku wale ambao wako Mlima Kenya Magharibi ama Mount Kenya West wakitangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa Rais William Ruto ni kama njama yake imeweza kufaulu ya kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya. Hebu tusikize tu maoni ya baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo ambao wametangaza kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Kithure Kindiki.
We, as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. This declaration is issued on the 12th of September 2024, by the following members. We are going to share this report with you, so you'll be able to see the members present. We have 35 members with us here. Then we have some 13 members who are not here with apology, so it's a total of 48. But they are all in concurrence with what we have said. And since we are going to share this statement with you, you'll probably be able to look at it further. And with that, I
Naam, bila shaka hao ni viongozi na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wametangaza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki, na ambapo sasa mambo yanavyoonekana ni kwamba sasa siasa za eneo la Mlima Kenya zinaenda kubadilika, ambapo sasa viongozi wengi tu wanaonekana kujiondoa kwa uongozi wa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo fununu zinaeleza kwamba huenda sasa Rais William Ruto akamtema yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kumteua Kithure Kindiki kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kithure Kindiki ametosha kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.